Ndugu zanguni, Bi Aisha radhiallahu anha alipata kujiliwa na masahaba, wakamwambia sisi tuna ugonjwa mbaya sana. Akauliza, famada ukum, ni upi ugonjwa wenu, nikupeni tiba kama ninao au naifahamu. Akamwambia, dawa ugonjwa wetu sisi ni ususuavu wa moyo. Moyo ni mgumu, tukiambiwa kuswali hatuna muda wa kuswali, kadha, hatuna muda wa kufuata maamrisho ya Allah. Kuacha makatazo tunajipa muda, nitaacha kuzini kesho, nitaanza kuswali kesho, nitaacha pombe kesho, nitaacha. Tunajipa amal amal amal, matumaini ya kila siku. Akawaambia, zurul marda, watembeleeni wagonjwa, mkatazame hali zao zilivyo, lakini pia ukumbukeni umauti. Kafa bil mauti waidha, kwa hakika yatosha kuwa mauti ni mawaidha makubwa kuliko mawaidha mengine. Jiandae, rejea kwa Mola wako kabla hujarejeshwa kwake. Kuna baadhi yetu mpaka sasa wanasubiri Ramadhani ingie ndio watubu makosa yao. Mpaka sasa wanasubiri Ramadhani ingie ndio waanze kuswali swala tano. Mpaka sasa wanasubiri Ramadhani ingie ndio waanze kadha waache kadha, kana kwamba wana miadi na Allah subhanahu wa ta'ala, lini, tarehe gani, mwaka gani watakufa, wakijivunia na afya zao. Kam min saqimin, kam min saqimin aashu hina min ad-dahri, wangapi ni wagonjwa wameishi miaka na miaka vitandani wanaugua kwa maradhi yao. Wa kam min sahihin matu min ghairi illa, wangapi katika watu wazima wenye afya nzuri wamekufa pasina kuwa na maradhi ya aina yoyote. Innal mauta yatika baghtatan min haythu la tadri, mauti yanakujilia ndugu yangu ghafla pasina wewe kujua. Maandalizi ndiyo jambo la msingi. Rejea kwa Mola wako kabla hujarejea kwake. Tupo katika mwezi wa Shaaban. Mmoja katika wasemaji akitukumbusha kuanza mema sasa, si kusubiri kesho, anasema ya dha alladhi ma kafahu dhambi fi rajabin hatta asa rabbahu fi shahri sha'ban laqad adallaka ash-shahru ba'dahuma fala tusayir aidan shahru isyan kam man sama fi salafin min bayni ahlin wa jiranin afnahum al-maut wastabqaka ba'dahum fama aqraba al-qasi min ad-dani ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi rajabin. Ambaye unajipa matumaini kila siku, hujatosheka na madhambi uliyofanya baada ya Ramadhani, Shawwal iliyopita mpaka Rajab umefanya madhambi, mpaka leo katika Shaabani bado unajipa matumaini tatubu kesho katika Ramadhani. Laqad adallaka ash-shahru ba'dahuma, unakuja mwezi baada ya Shaaban na Rajab inakuja, jiandae, tubia sasa, tubia sasa, rejea kwa Mola wako kabla hujarejea. Kama sama fi salafin, wangapi waliofunga kabla yetu tulikuwa nao katika Ramadhani iliyopita, leo hatunao tena, na mwenzetu vipunde tutamzika baada ya Ijumaa hii. Ramadhani iliyopita tulikuwa naye. Afnahumul maut, umauti umewamaliza na kuwachukua. Min baini ahlin, watu wetu wa karibu, ndugu zetu wa karibu, wa jiranin, na majirani zetu. Afnahumul maut wastabqaka ba'dahum, umauti umeshawachukua kabisa, akakubakisha Allah baada yao. Rejea kwa Mola wako kabla hujarejeshwa kwake. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Enyi waja wa Allah, Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mazungumzo yetu ni rejea kwa Mola wako kabla hujarejeshwa kwake. Liya'lama al-insan anna al-mauta masra'uhu, kila mmoja wetu afahamu ana mapambano mbalimbali ya kimaisha na riziki na utafutaji wa ilmu na kadhalika, lakini pambano lake la mwisho ni umauti. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye atahofu kusimamishwa mbele ya Mola wake mlezi akiwa hana swala wala zaka wala sadaka, akiwa na maasi ya kumwasi yeye Allah, akahofu hilo, wanaha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake dhidi ya matamanio ya nafsi, fa innal jannata hiya almawa, mtu huyo mafikio yake ni pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yule ambaye ataambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma ij'alna minhum. Ataambiwa, ewe nafsi uliotulia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, rejea kwa Mola wako tena ukiwa radhiyatan, ukiwa umeridhia, mardhiya, umeridhiwa na Allah. Dukhuli fi ibadi, ingia miongoni mwa waja wangu, watu wangu wa karibu. Wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu tukufu. Tujiandae, rejea kwa Mola wako kabla hujarejeshwa kwake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma an khulafai rashidin Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sairi sahabatihi wa alihi ajma'in. Allahumma a'izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbara hammina. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidi walidina wa kulli man lahu haqqun alayna ya rabbal alamin. Allahumma ighfir li akhina Umar, ighfir lahu warhamhu wa'afi anhu. Allahumma amilhu bima anta ahlu wala tuamilhu bima huwa ahlu. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wala taj'al qabrahu khufratun min hufarin niran ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala abdika rasulika Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.